Homa namtuma mtoto kwenye duka la dawa kaniletea dawa hii malaria nakunywa. Hapana, ile inaonekana ni vizuri sana, na bado watafiti wanaendelea kuhangaika huko duniani, lakini inaonekana matokeo yake yana mtazamo chanya. Tuendelee kuwahimiza watafiti wetu waendelee kuhangaika tupate chanjo hiyo ya malaria, itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa taifa letu. Na niipongeze sana Zanzibar, pamoja ni sehemu ya Tanzania, lakini wenzetu wanafanya vizuri sana na iko kwenye hatua za mwisho kabisa kuutokomeza ugonjwa wa malaria kule visiwani Zanzibar. Nitumie nafasi hii kuwahimiza na kutoa wito kwa Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kupata chanjo kwa magonjwa yale ambayo yanachanjwa kama korona, kwa sababu na korona nayo ipo. Kansa ya shingo ya uzazi kwa watoto wetu ipo, lakini chanjo zipo. Tuendelee kupata chanjo ili tujikinge na magonjwa hayo mengine. Nitoe wito kwa viongozi wote. Sisi tuliopata nafasi kuja hapa tumekuja tu kushuhudia uzinduzi, lakini kubwa kupata elimu, kupata umuhimu wa chanjo, kupata elimu ya madhara ya malaria, kupata umuhimu wa kuwahi hospitali kunywa dawa kama ukithibitika una malaria. Sasa haya tuliyoyapata tupeleke kwenye familia zetu, tupeleke tukawaeleze kaya zetu, tukaieleze jamii yetu tunakotoka, kwa sababu kila mmoja hapa ni kiongozi kwa watu wale ambao anawasimamia. Nimefurahishwa kuwepo kwa viongozi wa dini. Tuchukue hii ni ajenda, ni mada kwenye nyumba za ibada. Mashehe, pelekeni elimu hii kupitia misikitini, wachungaji, maaskofu, pelekeni kwenye makanisa, na viongozi wa dini pelekeni kwenye maeneo ambayo yale tunakutana na watu tunao waongoza. Ndio maana wote hapa tupo, na sisi viongozi wa taasisi mbalimbali tuzungumze jambo hili, umuhimu wa kuwa na vyandarua au kinga ya malaria katika taasisi zetu na maeneo yetu ya kazi, ili kampeni hii iweze kufanikiwa, kila mmoja apate elimu sahihi na ujumbe sahihi.